Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina wa ba'd.
Hapendi, uko tayari kuata sunna. Mtu alikiweka ndevu ambayo ni sunna, Mtume swalla sallam ametusisitiza, ametuhimiza haswa, uhfu liha wa kusu shawariba, ateni ndevu, ateni ndevu. Kwambia mke wangu hapendi, lakini we ule umwendea maulidini na udaiyo wampenda. Samahani, wale hawana ndevu, siwakusudi, maelezo naeleza, ni mfano nimependa kuupiga. Wewe wenda maulidini wadai kwamba kweli wewe wampenda nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu umpendaye amekwambia hichi kitu mimi nakipenda, vipi wewe kwenye hichi kitu kwa nini umekiacha? Ni mfano ni mmoja. Tena ubaya zaidi jamanini, utakuta mtu ataata jambo ambalo Mtume alikilipenda na akilisisitiza, na akamuona mwingine yualifanya yuajipambanalo, lakini haji kwenye kikao kama hichi, akawa itakuwa ndiyo tusi yuwa mtusi. Nikupe mfano mwingine. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametupendekeza sisi wanaume tukivaa nguo isiwe ndefu, lakini wewe angalia tu yao kwenye maulidi, nguo zetu wengi wetu takriban 90% nguo zetu ni ndefu. Wale waonao wewe, mimi na wewe tuwaonao kwa mtazamo wetu hawampendi Mtume. Manake wewe tumekuwa tuna hisabu asokuja maulidini hampendi Mtume. Wale waonao wewe hawampendi Mtume, lakini nguo zao ni zile azipendao Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Sasa wewe ikiwa wampenda kweli, kwa nini hukuweza kuvaa vazi alipendalo yeye? Na ukitaka nikuhesabie ni mifano mengi tuko nayo. Sasa tuje upande wa pili. Hii ilikuwa mada mutakamila, lakini inshallah tutaitoa. Je, ule asokuja maulidini ni kweli hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam? La, si kweli. Sababu tujiulize, asli ya haqiqatul mahabba ni yapi? Ni yale aliyozungumza Mwenyezi Mungu, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'un. Kwa hiyo hapa tutapata mmoja ambao kwamba alotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba question mark atuambia qul in kuntum, mkiwa kweli mwampenda, fattabi'uni, basi mfuate. Hapa tupata kwamba anayefuata ndiye apendaye, hata kama hakuja kwenye maulidi, hata kama hahudhurii kwenye kikao kama hichi, lakini ikiwa yuamfuata, wallahi huyo yuampenda.
Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kunu kawamina bilqist, isimamieni haki, shuhadaa lillah, mkiwa mwashuhudia mambo aliyoyateremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, walau ala anfusikum, hata kama ushahidi huo utakuwa ni zidi yenu, wal walidaini, au zidi ya wazee wawili, wal akrabin, au jamaa wote wa karibu. Namshukuru Sheikh Izzuddin kutoka Kenya, natumai visiwa vya Lamu, sina uhakika. Nimeona video yake ya watu wasiopenda maulidi. Video fupi tu nimeiona dakika 2 hivi. Natumai lau mtu angepata video nzima angepata kuelewa kitu gani kinachoendelea. Lakini ushahidi huu unatutosheleza. Mimi binafsi nilikuwa nimeamua kwamba sitokuja kuzungumzia hapo maulidi, maana tokea nilivyokwenda kusoma na kabla ya hapo na pengine baada ya mimi kufariki, maulidi kila mwaka ni vigumu yakosekane. Ni vigumu yakosekane. Kwa hiyo niliamua hapo kwamba sitolizungumzia swala hilo, maana linaeleweka wazi hukumu yake katika dini.
Wenye kupinga maulidi wanakiri kwamba Mtume hakuyafanyapo, na wenye kufanya maulidi hakuna anayesema kwamba Mtume kafanya maulidi. Hii ndio sababu kuu iliyonishawishi kwamba nisije kuzungumzia maulidi katu, maana naona kama ni tahsil la hasil, na hali ya kuwa kuna mambo mengi tu katika jamii yaliyokuwa hayaeleweki katika jamii wala hawafundishwi wanajamii. Natumai umemsikiliza Izzuddin na umesikia alichokizungumza kuhusiana na maulidi. Hivyo mimi nipange muda wa nini kulizungumzia maulidi? Maana sitoleta jambo jipya, nitazungumza walioyazungumza watu walionitangulia. Sasa ya nini kufanya hivi? Ama ujumbe wangu hasa ni kwa Watanzania.
Watanzania mnajua kila mwaka tunasherehekea sikukuu ya uhuru ya tarehe 9 mwezi wa 12 ya kila mwaka. Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko na zile fedha zote zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya sherehe hiyo ya jumla shilingi milioni 995,182,500. Fedha hiyo sasa haitatumika kwa sherehe hiyo. Fedha hiyo itatumika kwa kujenga hospitali.
Uhalisia wa yanayojiri Tanzania, hasa kipindi hiki tulicho nacho, watu wangesoma yale yaliyomo ndani ya jamii. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, alhikmatu dallatu kulli hakimin ya'khudhuha haithuma wajadaha. Hikma ni jambo la kipekee analokwenda kulifuatilia kiongozi, na hikma yenyewe ataichukua popote pale atapoikuta. Kwa Tanzania kwa kweli, kutokana na matukio ya kijamii tulionayo Tanzania, basi jamii yetu isingetokeza ikafanya maulidi. Wangesoma kupitia kitendo alichokifanya Rais Magufuli kuhusiana na sherehe. Mwaka jana 2018 alipiga marufuku sherehe za siku ya uhuru na gharama zote akazipeleka kwenye hospitali. Na sisi tumekwama wapi tukakosa hata kuiga kwa kile kitendo alichokifanya rais wa Tanzania? Hizi sherehe za maulidi zikisitishwa, wewe imamu katika kijiji chako ukazisitisha na ukazipeleka hizo gharama kwa wajane, kwa wagonjwa, kwa wanafunzi mashuleni wanakosa ada ya kusoma. Je, utafukuzwa uimamu wewe? Kwa kweli sitoendelea zaidi, ila naomba mwakani watu wangesoma kutokana na kitendo cha Magufuli. Ujumbe huu ufikishe kwa wahusika, natumai wataelewa. Shukran.